Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hii tunazungumzia kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sifa ya huruma. Tukisema Muhammadun sallallahu alayhi wasallam rahiman, mwenye huruma. Samahu rabbuhu rahmatan, Mwenyezi Mungu Mola wake amemuita kwa jina la rahma. Waqaddamahu lilalamina rahma, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtanguliza kwa walimwengu kwa huruma. Wajaala manhajahu rahma, na amejalia akafanya njia yake na mwendo wake na manhaji yake ni rahma. Wasiratuhu rahma, na sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rahma. Wa akhlaquhu rahma, na tabia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rahma. Wazakahu min fawqi sab'a samawat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtakasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka mbingu saba. Faqala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Al-Hijr aya ya 72, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutumiliza ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam illa rahmatan lilalamin, illa ni huruma kwa walimwengu. Kwa farahmatu shi'aruhu, basi huruma ni shi'ar, ni alama ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waditharuhu, na ni vazi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Warahmatu siratuhu wa sariratuhu, na huruma ni katika sifa na sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na mambo ya siri ya ndani ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama Mwenyezi Mungu alivyotueleza katika aya ambayo tumetangulia kuyasoma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatujakutumiliza ila wewe ni rehma na huruma kwa walimwengu. Warahmatu aqwaluhu wa af'aluhu, na huruma ni iko katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na vitendo vyake. Fahuwa rahmatul muhda, hiyo ndo rehma ambaye tumepewa. Wa ni'matul musda, na ni neema ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama qala anhu rabbuhu wa maulah, kama alivyosema Mola wake Mwenyezi Mungu mlezi wake, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad ja'akum, hakika bila shaka amewajieni, rasulun min anfusikum, mtume kutoka katika nafsi zenu, azizun alayhi harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ye Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa waumini ni mwenye huruma. Hii ni sifa miongoni mwa sifa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo tunazungumzia kuhusu Muhammadun rahiman, Muhammad akiwa ni mtu ambaye ni mwenye huruma. Ba'athahu Allahu rahmatan bilmu'minina walkafirin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa waumini na wasiokuwa waumini, kwa makafiri pia ni rehma. Wa rahmatan bil hayawan, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma kwa wanyama, wal jamad, na yasiyokuwa na uhai. Wa rahmatan bisaghiri wal kabir, naona Mtume sallallahu alaihi wasallam ana huruma kwa wakubwa na wadogo. Wa rahmatan birrijali wan nisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye huruma kwa wanamme na wanawake.
Wa rahmatan bittaiina walmudhnibina. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na rehma, alikuwa na huruma kwa wenye kufanya taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wenye kufanya dhambi pia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na huruma na wao. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rahma, kwa sababu ya rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, linta lahum, ulikuwa laini kwao. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mtu mkali ambaye anawakemea watu, ambaye watu wanakuwa mbali na yeye kwa sababu za cheche za maneno, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye huruma na alikuwa mtu laini. Ndio Mwenyezi Mungu anasema, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, lau ungelikuwa mtu ambayo ni mkali, ghalidha alqalbi, mgumu wa moyo, ambayo watu wanaogopa kumkaribia, lamfaddu min hawlik, watu wangeondoka karibu na wewe. Hii ni katika sifa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, tungeangalia sifa ya huruma ni katika mavazi na sifa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yad'u ila rahmati bihalihi wa maqalihi wa fi'alihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sifa na vazi ya huruma alikuwa analingania, anaitia watu ila rahma, kwa huruma, bihalihi, kwa hali yake mwenyewe, wa maqalihi, na maneno yake, wa fi'alihi, na vitendo. Tafidhu rahmatuhu ala aljami', rehma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inamiminika, huruma yake inateremka, inamiminika kwa kila mtu, kwa watu wote. Fabasmatuhu rahmatun asiratun lilqulub, tabasamu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huruma ambayo ilikuwa inateka nini? Inateka nyoyo za watu. Wa kalimatuhu, na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahmatun nadiya lil arwah, ni rehma ambayo inamiminika katika roho za watu. Wa awamiruhu wa nawahi, na amri zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahmatun wa yusrun wa lutfun tad'uka liatba'ihi wa hubbihi. Rehma, maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na makatazo ambayo alikuwa anawakataza watu, rahmatun wa yusrun, ni huruma na mepesi, tad'uka litibaihi wa hubbihi, inakuitia, inakuvutia katika kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda, wamtithali amrihi, na kufuata maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walintihahu an nahyihi sallallahu alaihi wasallam. Yale huruma ilikuwa inafanya mtu anawacha yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Maana yake huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imemzunguka. Kana rahiman, katika mifano ya kuonyesha huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana rahiman bi ummatihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma kwa umma wake. Wadaa liman yarfiqu binnasi an yarfiqa Allahu bihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameomba, amemwombea nani? Yule ambaye anahurumia watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhurumie. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa dua alikuwa anaomba, anasema Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihim. Anaomba dua kwa kiongozi, anasema Allahumma, ewe Mola, yule ambaye ametawalishwa amri ya umma wangu, yule ambaye amepewa majukumu ya kuongoza katika umma wangu, kuongoza katika nyanja yoyote katika umma, fashaqqa alaihim, akawafanyia mambo yawe magumu, fashquq alaihi, basi mfanyie mambo yake yawe magumu. Hii ni miongoni mwa dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa anaomba, anasema yule ambaye ni kiongozi hana huruma na watu, anafanya mambo ya watu yawe magumu, basi mfanyie mambo yake yawe magumu. Waman waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi, basi na yule ambaye amechukua majukumu ya kusimamia umma wangu katika mambo, farafaqa bihim, akawahurumia, farfuq bihim, farfuq bihi, basi mhurumie. Angalia dua nzuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuombea mwenye huruma, na dua ambayo ya kuwapiza Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaapiza wale ambao wamepewa majukumu ya kuwasimamia watu katika umma. Jambo lolote katika nyanja yoyote umewasimamia watu, kama huna huruma na wao, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuapiza. Ukiona huruma na wao, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuombea dua nzuri. Hii inaonyesha picha ya huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwahurumia umma wake. Ya kwanza ni kuombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua ya kwanza, kipande cha kwanza cha dua, anaapiza wale ambao kwamba hawana huruma. Na leo hii utapata watu katika jamii amepatiwa cheo, majukumu, usimamizi wa jambo fulani, hana huruma na watu, moyo wake haina huruma. Ni mtu ambaye kwamba ni mkali, ambaye kila mtu anaudhika kuwa akiwa karibu na wao. Kama ni jukumu ambalo kwamba amepewa, anaitumia vibaya katika kuwagandamiza watu na kuwadhulumu watu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwapiza mtu kama huyo. Na yule ambaye ana huruma na watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwombea dua Mwenyezi Mungu amhurumie. Sasa rawahu Muslim, hii hadithi imepokelewa na Muslim. Maana yake inaonyesha sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura ya kuwa yeye ni mwenye huruma kwa umma wake. Wa min rahmatihi sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa picha na hali ya kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma na umma wake, annahu kana yatawakha bihim kulla masalika arrahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachunga, anaangalia kila njia ya huruma na umma wake, wa rifq na upole alikuwa anatizama. Hata fi taa, hata katika masala ya ibada ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila nyanja. Tumeangalia kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ameomba dua kwa wale ambao kwamba wanahurumia watu, Mwenyezi Mungu awahurumie, na wale ambao kwamba wanafanyia wenzao mambo yao magumu amewaapiza. Katika hali nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha picha ya huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anahurumia umma wake. Fakana yuqaddimu salata al-isha, alikuwa anatanguliza kuswali haraka swala ya isha, makhafata al-mashaqqa ala ummati, kwa kuochelea kuwafanyia mambo magumu umma wake. Yani alikuwa anaharakisha kuswalisha ishai kwa sababu isiwe ni nzito na ngumu kwa umma wake. Wasallaha dhata laila, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali usiku mmoja, hinama dhahaba ammatul layl, usiku ilikuwa imepita sana. Wanama ahlul masjid, na wale masahaba na wale ambao kwamba walikuja katika msikiti kuswali wakalala. Waqala innahu la waqtuha laula an ashuqa ala ummati, anasema hiyo ndo wakati wake, lau singewafanyia umma wangu ni ngumu. Angalia rehma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutowafanyia umma wake ni magumu. Wakati wa Isha ilikuwa inachelewesha sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiswali katika wakati wake, lakini masahaba walikuwa wamelala msikitini, lakini akasema hiyo ndo wakati wa kuswali Isha, lakini laula an ashuqa ala ummati, lakini kwa sababu ya huruma ya umma wangu nikafupisha ile wakati. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha hata katika taa alikuwa na huruma. Walamma tatawaa sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaswali sunna fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, sunna ya kuswali tarawih. Angalia huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqama lailataini au thalath layalin, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali tarawih Usiku mmoja au usiku tatu. Faqama ma'ahu ba'dhu ashabihi, baadhi ya masahaba walikuwa wanaswali nyuma yake wakasimama na yeye. Falam yakhruj ma'ahum fi lailati thalitha au rabia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipofika usiku wa tatu au usiku wa nne hakutoka kuswali na wao, khashyata an tufradha alaihim salatu alqiyam fi Ramadan, kwa kuchelea kuwa sala ya tarawih iwe ni swala ya faradhi. Angalia, hii ni katika picha ya huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma wake. Fahuwa rahimun bi ummatihi fi umuri dinihim wa dunyahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye huruma katika mambo ya dini ya umma wake na mambo ya dunia. Yasluku bihim altaf turuq, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapeleka katika njia iliyo rahisi. Wabadalahum ala aisari subul, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaletea badala katika sura nzuri zaidi ya njia ambayo kwamba wanafuata, katika huruma ya kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam rahiman. Wa min ajalli suwari rahmatihi sallallahu alaihi wasallam bina, na miongoni mwa utukufu ya kuonyesha sura kubwa zaidi ya huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi, annahu tarakana ala albayda, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuacha katika njia nyeupe. La yazighu anha illa halik, hapotei katika hii njia ila yule ambaye ameangamia. Wama taraka khairan illa dallana alayhi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaacha katika jambo la kheri ila ametuonyesha. Wama taraka sharran, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha jambo la shari illa hadharana minhu, ila Mtume ametutahadharisha. Hii ni kuonyesha huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi. Nasaha atamma nush, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa nasaha kwa ukamilifu zaidi. Wabalagha risala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikisha ujumbe ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa adda al-amana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitekeleza amana. Wajahada fillahi haqqa jihadi, na alipigania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ipasavyo kupiganiwa jihad. Hatta aqamana ala sirati almustaqim, paka akatusimamisha katika njia iliyonyoka. Wahadana ila dini alqawim, na akatuongoza katika dini iliyo sawa. Wahadharana masalika ashabi aljahim, na akatutahadharisha njia ya watu wa moto. Alaisa min rahmatihi, je, si katika rehma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam an yunqidhana Allahu bihi minan nar, Mwenyezi Mungu kutuokoa kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokamana na moto. Wayukhrijana bihi min adh-dhulumati ila nur, na kutuondosha kumpitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na rehma zake, min adh-dhulumati, kutoka katika kiza nyingi, ila nur, wayahdiyana bihi ila sawai sabil, na Mwenyezi Mungu atuongoze na yeye kumpitia yeye njia iliyo sawa. Hii ni katika kuonyesha huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma wake. Alaisa min rahmatihi sallallahu alaihi wasallam, je, si katika rehma na huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam an allamana min aljahala, Mtume ametufunza tulikuwa na ujinga, wahadana min aldhalala, na akatuongoza kutokamana na upotovu, wabassarana min alama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafumbua macho yetu kutokamana na upofu ya upotovu, wa asma'ana min as-samam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatusikilizisha kutokamana na uziwi au kiziwi cha kutosikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anara qulubana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amenawirisha, ameng'arisha nyoyo zetu bishamsi risalatihi, na jua ya ujumbe wake. Wa adhaa dhurubana biqamari nubuwatihi, na amenawirisha njia zetu biqamari nubuwatihi, Na mwezi wa utume wake. Bal inna rahmatahu bi ummatihi sallallahu alayhi wasallam, na bali huruma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake, tadhallu ma'ahu ila yaumiddin, inaendelea mpaka siku ya Kiyama. Wa mawqif alhashr, na katika kisimamo cha kukusanywa watu. Fahuwa shafi'u almushaffa, iye Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio muombezi. Fi almaqami almahmud, katika maqam, cheo au sehemu ambayo kwamba inaitwa maqam almahmud, yaum alfasli baina nnas, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamua baina ya watu. Wa haithu yunashidu rabbah, pindi anapomuomba Mola wake, fi kulli mawqifin wa yaqul. Angalia kilio cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ummati ummati, umma wangu umma wangu. Kama jaa an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rafa'a yadayhi, amepokea Abdullah ibn Amr radhi ya Mwenyezi Mungu ya juu yake, anasema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, waqala Allahumma ummati ummati, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema umma wangu umma wangu. Wabaka, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alilia kwa sababu ya umma wake. Faqala Allahu azza wa jal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka akasema, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammad, nenda kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqul, mueleze, inna sanurdika fi ummatik wala nasuuk, hakika bila shaka sisi tutakuridhisha katika umma wako, wala nasuuk, wala hatutakufanyia mabaya. Yani maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa ridha. Ndio Mwenyezi Mungu katika surati Duha amesema, wala sawfa yutika rabbuka fatarda, Mwenyezi Mungu atakupa mpaka uridhie. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atampa mpaka aridhie ni kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa umma wake, atahurumia umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia katika picture ya huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhurumia umma wake ni kuwa yeye ana nini? Anaomba, analia kwa sababu ya umma wake. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam rahiman. Insha Allah kwenye kipindi kijacho tutaendelea katika kueleza huruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukisema Muhammadun sallallahu alaihi wasallam rahiman, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu mwenye huruma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.